Vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Ukiingia YouTube channel, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili utapata notification zote. Siku hii ya leo nimeombwa na watu niwafundishe jinsi ya kubana kidoti step hadi step. Nami sina hiana, nakuja kwa ajili yenu kuwaonyesha jinsi ya kubana nywele kwa kutumia kidoti, kwa kutumia kibanio cha kidoti, na nywele yako unaweza ukaiwekaje sehemu yoyote ile. Wananiomba watazamaji wangu na wapenzi wangu, watumiaji wa Ray Rose, na mimi sina hiana, nipo kwa ajili yenu. Nitawafundisha kwa utaratibu kabisa, hatua moja hadi nyingine. Hatua ya kwanza, kama utakuwa ndo nywele zako haujazichana, mimi hapa nimeshazichana na nimeingia kazini. Unachana nywele zako zote kwa pamoja vizuri kabisa. Unaanza kwa kuchana nywele, unazikusanya sehemu ya kwanza, sehemu moja. Yaani hii ndo hatua ya kwanza ya kuanza kubana kidoti. Wengi wanapendelea kidoti cha katikati, lakini pia unaweza kukiweka pembeni hapa, kinakaa tu vizuri. Hii ni hatua ya kwanza. Pia hatua nyingine ya pili, unatakiwa uwe na raba bendi mbili. Hizi ni raba bendi mbili, ziwe ngumu ambazo hazinepi zikakatika. Hii ya kwanza utakusanya nywele yako, utaikusanya nywele yako hivi yote kabisa, hakikisha hata nyuma hazibaki. Unashika raba bendi yako, usizungushie kichwani. Ukizungushia kichwani itakatika, unaizungushia hapa inakuwa mara mbili. Ndio unakuja kuiweka. Unahakikisha nywele zako zimekaza, maana ukizungushia kichwani mara tatu inakataa. Unazungusha tu kichwani mara mbili kama hivi. Hii ni hatua ya pili. Ukishamaliza nywele yako unaichana kwa kuisambaza hivyo. Hatua nyingine, unachukua kibanio chako cha kidoti, hizo umekuwa umekitengeneza nyumbani au umenunua, ni sawa tu. Hiki ni kile nilichokitengeneza mimi mwenyewe na ndio ninachokitumia. Unashika hiki kitundu, unaingiza kwenye nywele yako, unaikusanya kwa urefu nywele yako. Kama ni ndefu sana, unaisogeza. Unaona? Kwa hiyo hiki kinakuwa kimekaa hapa katikati. Baada ya hapo, utachukua kitana chako, utaisambaza nywele yako sasa kupitia hiki kibanio. Unahakikisha yani kibanio hakionekani, nywele yako inasambaa sehemu zote kama hivi. Unaona mimi hata nikifunika hapa nywele haionekani. Huku kwa nyuma nywele nahakikisha nikigusa nakutana tu na nywele. Ndivyo nitakavyofanya. Kwa natumia mkono sasa kusambaza nywele hapa katikati ili tu kibanio changu kizunguke na nywele na kisionekane nimetumia kibanio gani. Naanza kutumia sasa hisia tu za mkono kwamba nywele hapa ipo, nywele hapa ipo. Ukikuta nywele kuna pengo unarekebisha. Mimi nahakikisha nywele zangu zote tayari zimezunguka kwenye kibanio hivi, hata huku kwa nyuma kibanio kipo chote katikati. Baada ya hapo, nachukua raba bendi ile ya pili na yenyewe naizungusha mara mbili hivi. Nahakikisha nikipitisha kwenye kile kibanio inakaza moja kwa moja. Hii haina haja ya kuzungusha mara mbili kichwani, unaivalisha tu, unavalisha kama hiki hivi. Unaona kibanio kimebana, nywele zote zimefungwa. Unaanza kukirekebisha ili kibanio kiingie kwa ndani, ile raba bendi ingie kwa ndani, iwe juu ya kile kinani. Baada ya kumaliza hivyo, nywele zitakuwa zimesimama sasa hivi, zilizobaki zitakuwa zimebaki nywele hizi. Nywele sasa unazichukua, Kidogo nazizungusha. Nywele hii naichukua naizungusha. Hata hii rubber band haitakiwi kuonekana, ionekane tu nywele. Kwa hiyo nachukua nywele naizungushia kwenye rubber band, naizungusha. Nachukua nywele kidogo nazungusha, ambayo itakuwa imebaki kwenye nywele, nazungusha, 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 nazungusha. Hatimaye naibana nywele ambayo itakuwa imebaki kwenye kuzungusha, naibana sehemu husika. Mimi imeishia hapa, kwa hiyo itabidi nipitishe hapa ili ishike, ishikamane na rubber band. Unaona, hivi ndio nywele inavyokuwa. Kidoti changu hiki kimeonekana vizuri hapa tayari. Tayari sasa kidoti chako nimeshakamilisha kama hivi kinavyoonekana, au haionekani ile kile kibanio nilichobania. Hivi ndivyo inavyokuwa, na ni hatua tu, na ni rahisi sana. Hata kama unaingia kazini unachana nywele yako, uwe mwenye nywele natural, unaweza ukatumia kidoti kama una nywele ndefu, lakini kama pia nzuri inapendeza zaidi kama una nywele zenye dawa kama hizi za kwangu na ni ndefu. Unaona kidoti kimekaa mahali pake, hamna hata kusumbuka. Kama utahitaji kuweka vibaby hair vile vinani, unachukua mswaki na dawa na aloe vera unakuwa unapitisha, lakini mimi sipendi. Unapitisha vinywele vinakuwa vizuri. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka share na nyinyi siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, nawapenda sana. Na maombi yenu kila siku nayafanyia kazi. Huwa sipendi kutoa ombi la mtu mmoja nikampa private. Kama inawezekana private, namshauri private. Kama inawezekana kwa wote, nafanya kama hivi kwa wote. Ni manufaa yetu kwa wote. Unaona? Watu wengi wananiambia, Dami, natuelekeza jinsi ya kubana kidoti. Ndio hicho nimewaelekeza, na imani mtakuwa mnatumia.